Mchezo wa masumbwi unaenda kuandika historia kwa mara ya kwanza mkoani Ruvuma baada ya pambano kali la kisasi kati ya Mtanzania Selemani Kidunda dhidi ya Mkongomani Tshibanka Katompa kupelekwa mkoani humo. Kidunda na Katompa walivaana kwa mara ya kwanza mwezi Disemba mwaka jana, pambano ambalo lililazimika kuhitimisha kwa sare baada ya Kidunda kupata mpasuko kichwani na kushindwa kuendelea na pambano. Ujio wa pambano hilo umeletwa na wakala wa michezo nchini Peak Time Media kwenye tukio la futari ya pamoja kwa mabondia na wadau wa ngumi lililofanyika siku ya tarehe 28 2022 katika ukumbi wa JWTZ Club 361 Dar es Salaam. Kwa upande wa bondia Kidunda, anasema Watanzania wajipange vyema kabisa kuelekea mkoani Ruvuma ili kumpa nguvu, kwani raundi hii ubingwa lazima ubaki nyumbani. Pambano hilo la Payback Night 2022 litatangulizwa na mapambano mbalimbali ya kuibua vipaji yanayotarajiwa kuanza rasmi Idi Mosi uwanja wa CCM Tunduru mkoani humo. Baada ya hapo ni Masasi mkoani Mtwara kabla ya pambano lenyewe ambalo litafanyika Julai 30. Sasa mara baada ya yote hayo kuweza kuzungumzwa, bondia Tshibanka Katompa anasema atashinda pambano hilo hata akicheza chumbani kwa Kidunda. E bwana, jamaa anatamba kweli kweli, mwanasheria huyu anaenda kupigana mwanajeshi. Awali pigano hilo la marejeano kuwania ubingwa wa WBF lilipangwa kufanyika jijini Dar es Salaam, lakini likahamishiwa mkoani Ruvuma ili kuleta hamasa ya ngumi mkoani humo na mikoa ya kusini. Bwana Katompa anakuambia yeye hata kama pambano lingepigwana chumbani kwa Seleman Kidunda, anahakika kabisa anaenda kupata ushindi. Pambano la mara ya kwanza Katompa alicheza faulo kwa bondia Mtanzania Seleman Kidunda. Je, atachomoka kwelikweli katika pambano linalofuata? Ya bana, shughuli hipo ni Payback Night 2022. Ya bana, mimi ni KimSports, usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kuweza kupata habari za kimichezo.